Kwa majina naitwa Mhandisi Lucas Mlekwa, ni afisa madini mkazi wa Njombe. Tunawakaribisha sana kwenye mradi wetu huu wa kokoto ambao unamilikiwa na Isaya Mhagama kwa ubia na kampuni ya India ambayo inaitwa Shree Sono Earth Limited. Huu mradi huu wameingia ubia kama technical support kwa kuhakikisha kwamba mradi unatekelezwa. Kwa hiyo mradi huu ulianza mwezi Aprili ambapo mpaka sasa hivi kwa siku wana makadirio ya kuzalisha tani 1,000 za kokoto, na katika mradi huu ni mradi mpya ambapo kwa mkoa wa Njombe hatujawahi kuwa na mradi kama huu wa kokoto. Na mkiangalia mkoa wa Njombe ni mkoa mpya ambao ndio uko katika harakati mbalimbali za ujenzi katika upande wa miundombinu, hasasa barabara, makazi ya watu na baadhi ya miradi ya serikali. Kwa hiyo utekelezaji wa mradi huu ni muhimu sana katika uchumi wa mkoa wa Njombe, na mkiangalia kwamba mkoa wa Njombe uko katika mikakati mbalimbali ya kuhakikisha kwamba unakuwa kiuchumi. Ili mkoa ukue, lazima mahitaji ya kokoto ni muhimu sana kwa maendeleo ya sehemu yoyote ile. Kwa hiyo tunatarajia kwa upande wetu kama wakusanyaji wa mapato, mradi huu utatufaa sana kwa maana ya kuongeza mapato katika mkoa wa Njombe upande wa kodi za serikali. Na ukiangalia kwa makadirio tu, kama kwa siku watakuwa wanazalisha tani 1,000 za kokoto, basi kwa upande wetu wa serikali tuna imani kwamba kila siku tuna uhakika pengine wa kupata milioni 2,300,000. Ukipiga kwa mahesabu ya kawaida kwa mwezi au kwa mwaka tunakadiria kupata milioni 400 mpaka 600. Hili itakuwa ni ongezeko kubwa sana katika utekelezaji wa mradi huu. Kwa hiyo na imani kwamba ukiachana madini mengine, madini ujenzi ni muhimu sana katika uchangiaji wa pato la serikali. Na katika mkoa wa Njombe ukiangalia, ukiachana na mradi huu, tuna madini ya mchanga ambayo pia yanachangia katika ukusanyaji wa mapato katika mkoa wetu wa Njombe. Kwa hiyo na imani kabisa utekelezaji huu wa mradi ni muhimu kwa upande wetu, maana mara nyingi kokoto zilikuwa zinatoka mkoa wa Pwani, Lugoba, lakini sasa hivi utekelezaji wa mradi huu utafungua fursa sasa, kwa maana kwamba miradi yote itakayoendeshwa na TANROADS, TARURA, basi na imani kwamba kokoto hizi zitatumika katika matumizi ya ujenzi wa barabara na miundombinu mingine.
Mimi naitwa ndugu Isaya Boniface Mhagama, ni mmiliki wa leseni hizi za madini ya ujenzi ambazo ziko wilaya ya Njombe mjini, wilaya ya Njombe, kata ya Njombe mjini, mtaa wa Kambarage, na hili ni eneo linaitwa Nyakamtwe. Hapa tunapaita Nyakamtwe Kwale. Ni mmiliki wa leseni ya, tunashukuru tumefunga huu mtambo wa kusaga kokoto na una uwezo wa kuzalisha zaidi ya tani 1,000 kwa siku. Kwanza nishukuru sana huu mpango wa serikali na nashukuru Wizara yetu ya Madini kwa kutuwekea utaratibu mzuri, na namshukuru Rais Samia, namshukuru waziri. Hata tukiona hivi jirani ameweza kuingia baadhi ya mabenki mikataba ya kuweza kusapoti wachimbaji wadogo. Hili swala linatusaidia sana sisi wachimbaji wadogo, hasa upataji wa vifaa. Kwa kweli serikali imetuwekea miundombinu mizuri, na zidi kuiomba tu wazidi kuongea na hizi taasisi za kifedha ziweze kutusapoti wachimbaji, kwa sababu tunavyoanza kazi kama hivi wachimbaji wadogo hatuna zile return kama za biashara nyingine za kawaida ambazo angetaka kuona mzunguko wako kwa siku, kwa mwezi. Kwa zile kwa sisi wachimbaji wengi tunafeli.